Karibu na asante kwa kuungana nasi katika mkate wa kila siku kutoka hapa Tossy Media Channel, na mzungumzaji wako ni Baraka Tossy. Yakobo 2 fungu la 18 imeandikwa, lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Kwa mtazamo wa kwanza, mstari huu unaonekana kupingana na Warumi 3 fungu la 28 ambayo imeandikwa, basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Uchunguzi wa kina, hata hivyo, unaonyesha kwamba mafundisho ya Yakobo na Paulo hayapingani. Ingawa ni kweli kwamba matendo yetu mema hayawezi kamwe kupata wokovu, imani ya kweli daima husababisha maisha yaliyobadilika na matendo mema. Paulo anazungumza dhidi ya wale wanaojaribu kuokolewa kwa matendo badala ya imani ya kweli. Yakobo anazungumza dhidi ya wale wanaochanganya uthibitisho wa kiakili na imani ya kweli, kwani hata roho waovu wanajua Yesu ni nani.